Sababu hiyo ndo topic yangu ya leo.
Natambua umenichora,
Ile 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 wimbo ile ile.
nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, nifanye Baba, Yesu wewe, Baba, nifanye, oh, Yesu wewe, Baba, wakini, oh, Baba, Baba, wakini, Baba, Yesu wewe, Baba.
Amen. Mungu wa ajabu, tunakushukuru kwa sababu ndio maana ulitutuma, ndio maana ulituokoa, ukatuzaa mara ya pili ili tuonekane kama wewe. Mfalme wa falme, ninaomba siku hii ya leo uweze kupatia ufunuo, uweze kunipatia uongozo wa Kiroho Mtakatifu, ili ninaponena nielekeze watu waanze kufanana na wewe. Na Baba, tutasema ni asante. Uinuliwe na upewe sifa, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba tena kuamini. Amen. Pigia Yesu. Amen. Asanteni. Asanteni waimbaji. Hiyo ndo napenda kusema, kusifu kulingana na mapenzi ya Mungu. Amen. Joyce, umetuletea kuhubiri. Unajua ukipotea mpaka ukuje na sio kukuja tu hivi tu. Bwana asifiwe. Amen. So mama amesema ni ugonjwa kali ama ni ya kawaida? Vile mzee amesema ati ni homa. Oh, tunashukuru Mungu. Naona mzee ameshika Mungu kweli kweli. Mpaka anatuambia umeenda. Amen. Tuendelee hivyo ili tujue nini inaendelea kwa watu hapa kanisani. Tuende 2 Corinthians 5:17.
2 Corinthians 5:7.
17.
Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has gone. The new creation has come, the old has gone, the new is here.
Endelea.
All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. 19. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting people's sins against them. And he has committed to us the message of reconciliation. 20. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. 21. God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii imeweza kutupata tena, na ninapokaa nikifikiria ujumbe ile naweza kuwaletea, nataka kuleta ujumbe ule ulianza kutokana na Mungu. Amen. I knew it. Thank you God. Umeniambia nikianza kuhubiri mataa zitarudi. Nashukuru. Waimbaji wanakasirika na mimi. Haya, nitawapatia chance tena muimbe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujumbe ile mi napenda ni ujumbe ule wa Mungu. Saa zingine mi hujiuliza ni nini haswa ninayosema isiyokuwa ya hii dunia. Amen. Praise God.
Amen.
I want a message that is from God. It's not a worldly message. Amen. Na kitu moja nimeona sana na sisi ni kwamba sisi tunayojiita Wakristo hatuendi vile neno la Mungu linasema. Last time nilisema tunahitaji power. Amen. Bwana asifiwe. We are born, the purpose of God was to give us power. There's no need ya sisi na watu wa dunia kukuwa the same. Amen. There's no need wakati tuko na shida, wakati tunatafuta kupata suluhisho, tunakimbilia pale watu wa dunia pia wanakimbilia. It doesn't make any sense to me. Afadhali tungebaki tu huko kwa dunia. Kuna sababu, kuna kitu ile imefanya Yesu Kristo akakufa, Yesu Kristo akatuokoa. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu ameokoka kwa sababu yake mwenyewe. Kila mtu aliyeokoka ameokoka kwa sababu Mungu ndo amemchagua. Biblia inasema I chose you, you did not choose me. So hakuna mtu ako hapa kanisani kwa sababu aliamua mwenyewe kukuja hapa kanisani. Mtu yoyote aliye hapa kanisani ni Mungu ndo amemuita hapa. Unaweza jua, unaweza kosa kujua, lakini ukweli ni kwamba bila Mungu haungekuja kanisani. Amen. Haungekuwa mshirika hapa. Ni Mungu ndo anakufanya ukuwe mshirika. Ni Mungu ndo ananifanya mimi nikuwe kiongozi wenu. Mimi hakuna kitu chochote ninaona kwangu inayonifanya nikuwe kiongozi. Bwana asifiwe. Uongozi ile inanifanya nisimame hapa mbele yenu ni Mungu. Na ndo sababu tunajaribu kuhimiza watu, usikaniangalie kama binadamu mwenzako, uniangalie kama ule Mungu amechagua kukufanyia kiongozi. Amen. Ukinitambua kama kiongozi kutokana kwa Mungu, utaniheshimu, utanisikia na utakuwa na ujasiri. Bwana asifiwe. Na tutaendelea kufanya kazi hii kwa sababu ya Mungu. Amen. Praise God. Ndio sababu ukikuja hapa mbele kwa maombi, si ati ni binadamu mwenzako anaomba. Ni binadamu mwenzako anaomba, lakini kupitia kwa nani? Kwa Mungu aliyemchagua. Hakuna sababu tena ninakuelezea ya mimi kuwa kiongozi na hakuna chochote kia Mungu kiko ndani yangu. Ukiniona nikiwaongoza ni kwa sababu Mungu ndo amenipatia mamlaka, na chochote ninachomwambia juu yako atayashughulikia. Amen. Bwana asifiwe. Amenileta hapa niwaongoze, niwaelekeze kwake. Mimi hupenda kuambia watu there has to be order. Hatuwezi tu enda tu, oh, ule ni kiongozi, huyu mwingine ni kiongozi, na hatuna order. Mpaka kuwe na order. Ndio sababu mimi nimewekwa hapa. Siwezi jivunia kwa kukaa hapa. Najivunia kwa sababu Mungu ndo amenichagua. Na kuna sababu yake ya kunichagua. Mimi naweza kosa kujua, lakini Mungu ako na sababu. Hawezi kuchagua tu bure bure.
Kuna sababu ile amenichagua, kuna kitu fulani anaona ndani yangu akanitayarisha niweze kuwa kiongozi wa kanisa yake. Bwana asifiwe. So nikiangalia nyuma kwa maisha yangu, zile vitu zote zimefanyika ni kwa sababu alikuwa ananitayarisha kuwa kiongozi. Bwana asifiwe. Tukiangalia Musa ule wa Biblia ni kwamba alitokana kwa maji. Amen. Jina Musa ni ule ametolewa. Alitolewa ndani ya maji. Amen. Na akapelekwa kwa Fero. Na akafanyika kama mtoto wa Fero, akapelekwa shule siku hizo hadi wa saa hii. Hiyo mambo haijabadilika. Yoyote anataka kuongoza anapewanga masomo mazuri mpaka saa hii. Unaweza kosa kujua kuna shule zingine hauwezi uka afford kulipia watoto wako. Hizo ni shule za watu wa viongozi wenyu. Bwana asifiwe. Utapata hata hizo shule hawana CBC. Wako tu na mafundisho yao speciali. Ni hao viongozi waweze kuendelea, watoto wao waweze endelea kuwaongoza nyinyi. Bwana asifiwe. Lakini nyinyi wale mko hapa hamjui. Hamjui. Nani anaweza ninemia shule za viongozi wetu? Eh? Braeburn, Hillcrest. Zinaitwanga a group of schools ama international school. Kazi ya hizo shule ni kuweza kuinua watoto wa viongozi wetu waendelee kukuwa viongozi. Bwana asifiwe. So hii mambo haikuanza leo, ilikuwa hizo siku. Watoto wa Fero walikuwa wanapewa masomo speshali kuongoza, na Musa akawekwa hapo kuongoza ili aweze kupata hayo masomo, ataenda kuongoza nani? Israeli. Bwana asifiwe. So Mungu anapanganga kitambo. Tuende kwa Jeremiah. Jeremiah 1:5. Ama ni Jeremia? Najua sasa mimi sijui nilienda shule gani. Hiyo ni lugha ya group of schools ama ni lugha ya wapi? Eh?
Jeremiah 1:5. Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nation.
Amen. Bwana asifiwe. Before you were born, I knew you. Kiongozi wa Mungu anajulikananga kitambo sana. Na Mungu anampangianga maisha yake kwa sababu ana mipango ndani yake. Purpose iko ndani yake. Purpose iko ndani yangu. Amen. Ile vitu iko ndani yangu ni kulingana na mipango ya Mungu. I know God has called me because of what is in me. Praise God. Eh? Kuna watu wanapenda kuuliza, what is the will of God? What is inside you is the will of God. Bwana asifiwe. Ukisikia unashawishiwa kwenda kanisani, jua kuna mipango ya Mungu kwako kwa kazi yake. Amen. Usikafikiria hiyo kushawishiwa ni ya kibinadamu. Nimetoa ushuhuda ya kwamba kuna wakati niliwacha kanisa na nikaamua mimi nitaenda njia zangu, na nikaambia Mungu, I don't want to hear anything from you. Lakini ile moto ilikuwa ndani yangu ilikataa kuzima. Praise God. Ikawaka, ikawaka, ndo ikawaka zaidi mpaka ikafika mahali nilishindwa kukaa tu. Ikabidi nirudi kanisani. Na niliporudi kanisani watu wakanitambua, wakaanza kusema, na wewe hauko kawaida, wewe ni kama umeitwa. Bwana asifiwe. Lakini ndani yangu sikukuwa nataka kuendelea, lakini kwa sababu ya mwito hiyo mwito iliyokuwa ndani yangu Ikanifanya nikajulikana. Bwana asifiwe. Amen. So we are all chosen by God. You get saved because God has chosen you. You come to church because God has chosen you. Hata we uweke bidii, ukatae mambo ya kanisa, ukatae. Simuona dada yetu amesema yeye alikuwa anaenda mashughuli zingine akasema mpaka nione Mungu. Yaani kuna hiyo moto iko tu ndani yako. Haikuachilii. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mipango fulani Mungu anayo kwako. Amen. Na kulingana na Biblia hii mipango inaitwa new life. Na ndio tunasema you must be born again. Ukiwa born again unaanza kuwa na tamaa ya maisha mapya. You don't just settle kwa maisha ile ya zamani. Yaani chochote usipotembea vile kumeandikwa kwa Biblia itakusumbua. Amen. Na kila mara utaanza kukua na shaka na maisha yako, kwa sababu new life inafanya kazi ndani yako. Na ndo sababu hiyo wimbo inasema unifanye nikue kama wewe, unifinyange. You cannot manage without God. Kukamilisha hii maisha ni lazima tuwe na Mungu ndani yetu. Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, ndio atubadilishe tuanze kuwa na tamaa za vitu zile za kimungu. Bwana asifiwe. So ukijiona unaenda kanisani, na ndio sababu maneno ya kusema ati mimi ni mtakatifu zinakuanga wrong, because inamaanisha wewe unaamini wewe mwenyewe unaweza jifanya mtakatifu. Bwana asifiwe. Hata ujaribuaje, na ndio unaona hizi vitu tumeletewa ama zile mwenendo zimekuja za kufuata sheria. Ni binadamu anayejaribu kukuwa mtakatifu. Bwana asifiwe. Binadamu anajaribu kuwa mtakatifu kwa sababu ndani yake kuna mwito akuwe mtakatifu. Amen. So katika hiyo akiona sheria akifuata, anakuwa satisfied ya kwamba yeye ni mtakatifu. Lakini ukweli ni kwamba utakatifu lazima Mungu akuwe hapo ndani. Amen. Bila Mungu huwezi kuwa mtakatifu. Hauna uwezo. Otherwise Yesu amekuja bure. God does not do things for fun. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi tuko hapa na manguo na tuvaangi? Bwana asifiwe. Reba hawezi fanya, hawezi inua mkono kwa sababu najua kuna manguo pale havaangi. So sisi Mungu hako kama sisi. Sisi tunaweza nunua nguo na tutaivaa. Bwana asifiwe. Praise God. Praise God. Sisi tunaweza nunua nguo na tutaivaa, lakini Mungu does not do anything for nothing. Kuna kusudi lile anafanya hiyo kitu anafanya, kuna kusudi lake. So Yesu Kristo hawezi tu kufa for fun. Tunafurahia tu Yesu alikufa. There was a reason. Kuna mahali tulikuwa tumepungukiwa. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mahali tulikuwa tumepungukiwa. Binadamu, siongee juu ya wewe, naongea juu ya kizazi cha binadamu. Kuna mahali walikuja wakapungukiwa, kukaonekana ya kwamba wamefika nini, limitation, mwisho yao, hawawezi enda juu ya hiyo, na ikabidi Yesu akuje ajaribu kutubadilisha tuweze kufaulu ndani ya hiyo maisha. Praise God. Hebu tuende kwa Genesis 6 verse 5.
Genesis 6 verse 5. The Lord saw how great the wickedness of the human race had become on the earth, and that every inclination of the thoughts of the
Amen. Tuko kwa Genesis. Hata tuko kwa Matthew, tuko kwa Genesis. Mungu anaongea huko mwanzo mwanzo. Anasema alipoangalia binadamu akaona kusudi lao, mawazo yao ni mabaya tu. Mawazo ni mabaya. Lakini sasa nini iko hapa? Mungu ni mpole. Mungu hakuagi na haraka. Anaendanga polepole. So sisi kama binadamu tunaona Mungu ali waste time. Imagine from Genesis anakuja kuokoa binadamu kwa Matthew. Amen. Why did he waste all that time? Mungu alikuwa anajipanga, lakini kusudi la kusaidia binadamu lilikuwa hapo kutoka kitambo. Amen. So by the time anatuma Yesu Kristo, kusudi lake lilishatengenezwa kitambo. So we are here to fulfill God's plan. Ya kwamba we should not be evil all the time. Praise God. So kazi yake Yesu Kristo ilikuja kuvunja mipango hii ya binadamu kuwa evil all the time. Bwana asifiwe. Ali give up. Wokovu haibadilishi chochote. Wokovu inakupatia tu usaidizi ya kufanana na Yesu Kristo. Amen. Na ile part yako inasaidia ufanane na Yesu Kristo ni roho yako, your spirit. Before that there was no connection between you and God. Ilikuwa tu fikira zako. Unajua mtu alikuwa tu anaamuka anasema ukivaa blue uko kama Yesu Kristo ama uko kama Mungu. Bwana asifiwe. Saa hizi tunavaa nini ndio tukae kama Mungu? Ni nini tukivaa watu wanajua huyu anafanana na Mungu? White. Bwana asifiwe. The reason watu wanavaa white ni kufanana na Mungu. Yaani kuna hiyo tamaa ya kufanana na Mungu. So sisi wenyewe tumejitengenezea style ya kufanana na Mungu. Bwana asifiwe. Sijui saa Cleo ndo sababu amevaa white, anataka kufanana na Mungu, sijui. Bwana asifiwe. Lakini aim kubwa ya kuvaa white is about purity. That is why the bride wanavaanga white. There is an imagination ya kwamba ukivaa white umekuwa kama Mungu. Bwana asifiwe. Umekuwa a virgin. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kwa ukweli watu wanavaa white, wale mabride wanakuanga kama Mungu. Are they pure? Hata Joyce anaangalia chini, nakumbuka ule fulani aliolewa juzi na akavaa white lakini alikuwa hako pure. Amen. Praise God. Praise God. So we keep on thinking doing certain things, they make us pure ama they make us holy. Tumesikia siku ya Saturday ndo siku ya kukuwa na ibada. Why are they holding on it? Because they believe they are being like God. Wakituona sisi tuko na service Sunday wanasema hawa mashetani hawa. Praise God. Amen. Lakini ukiangalia maisha yao bado niyo maisha tumeona hapa katika Genesis 6:5. Bwana asifiwe. So we have to have a new type of life. Bwana asifiwe. Tuende kwa Romans. Romans chapter 7. Romans chapter 7. And I want us to start in verse 9. Verse 9.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So kulingana na haya maneno, amen, tunaambiwa shida yetu sio sisi wenyewe. Shida yetu ni yale yako ndani yetu, sinful nature. Bwana asifiwe. Sinful nature haiwezi kupatia uwezo ya kufanya vile Mungu anataka. Amen. Unapotaka kufanya vile Mungu anataka, sinful nature inakupeleka katika dhambi. Bwana asifiwe. Na inakupeleka katika dhambi kwa nini? Kwa sababu kuna sheria. Bwana asifiwe. Ukiangalia sasa kanisani, kila mtu ako na rangi tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Lakini leo tukiweka sheria ya kwamba ukitaka kukua mtakatifu lazima ukuje hapa na blue vile bishop amevaa. So tukiona Sikola tunaambia Sikola kuna dhambi. Sababu tulisema tuliweka sheria ni blue. Amen. Bwana asifiwe. So before that hakukuwa na shida yoyote hadi wakati tulipoweka sheria. Bwana asifiwe. Ukiangalia Adam alikuwa uchi na hakuwa na shida yoyote. Bwana asifiwe. Hadi wakati alifanya nini? Alipoenda kinyume na maneno yake Mungu, ndo akagundua ya kwamba sasa ako uchi. So nini ilibadilika? Nini ilichange? Ni nini? Ni fikira zake. Kabla akule hilo tunda hakukuwa na fikira lolote ya kwamba ako uchi. Lakini alipokula tunda ndo akakuwa na fikira ya kwamba sasa niko uchi. So nguvu zetu kama binadamu zinatokana na fikira zetu. Bwana asifiwe. Unafikiria nini? Bwana asifiwe. So Yesu Kristo ametusaidia tuanze kuwa na fikira zilizokuwa sawa. Ametoa zile fikira mbaya ya kwamba siwezi. Ametupatia fikira mpya ya kwamba unaweza. I can do all things through Christ. Bwana asifiwe. So ametuvunjia ile mamlaka ilikuwa inatuzuia kufikiria sawa. Ametuleta katika fikira zilizo sawa. Bwana asifiwe. Fikira zinazofanya tunakubali ya kwamba tunaweza. Bwana asifiwe. Praise God. Mahali umelemewa hakuna ulemavu wowote. Bwana asifiwe. Mahali wewe unasema umelemewa hakuna ulemavu wowote. Because we are told God created you. Created you in his own likeness. Mungu atafanyaje makosa? Bwana asifiwe. Mungu hajafanya makosa, lakini ni fikira zile zinatoka kwa adui ndio zinafanya wewe unaona uko na makosa. Hauwezi. Bwana asifiwe. Your thinking, your mindset ndio inakuambia hauwezi. Hebu tuone mtu atusaidie hapa ili tuweze kutoka katika hiyo mindset. Na nimewaambia kwamba inaanza na mafundisho. Mafundisho Musa alipewa ni kwamba anaweza. Mafundisho yale yako kwa group of schools inaambia watoto ya kwamba I am able, lakini sisi yale tunaenda tunapelekwa hii ma CBC na nini na nini, shule za public zinakupatia mindset ya kubaki kukuwa mfanyikazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitoka shule kitu ya kwanza unafikiria ni kufanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya mindset, wana control vile unafikiria. Wewe unaweza kosa kujua, lakini they are controlling vile wewe unafikiria.
You can manage more, lakini umekuwa limited by your thinking. Inasema hapa siwezi vuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapenda kusema fikira kama za kuku. Amen. Hebu jaribu kuku uifunge. Hata ukifungua hiyo kamba inabaki tu hapo hapo. Haitasonga. Itabaki tu kwa zile area iko limited. Mimi niko na kuku na hii faranga kwa sababu ya mwewe tunazifunikianga. Bwana asifiwe. Wacha nikuambie, hata ukitoa hiyo kitu upeleke pale, utapata hizo faranga zinaenda kukaa hapo chini ya hiyo. Umezipatia uhuru zitembee, lakini pale umeweka hiyo kitu zinaenda tu hapo. Bwana asifiwe. Wale wako na kuku jaribuni. Mimi naonaga mpaka instead ya kuzifunikia zikae hapo, unaweka tu hiyo kitu mahali fulani, kwa sababu zitatoka tu zikimbie ziende hapo. Bwana asifiwe. Amen. So you remain limited by your thinking. Hata njia zikifunguka sasa unaweza fanya kitu kingine, akili yako tu inasema tu wapi kazi. Bwana asifiwe. Ndio Mungu amekufungulia, lakini akili yako haioni Mungu amekufungulia. Akili yako inakwambia tu bado niko mateka. Bwana asifiwe. Let us see Gideon. So Judges. Najua nikiuliza Gideon ako wapi, ataniambia ako upande ya Kawangware, si ndio? Amen. Huko ndo bado tunajua Gideon yuko. Ako Kabarak. Ni sawa. Hebu tuende Judges chapter 6 verse 12. Judges chapter 6 and verse 12. We are looking at Gideon. And we want to learn from Gideon. How did he get out of captivity? He was captive.
And Gideon 6:12. When the angel of the Lord appeared to him, he said, "The Lord is with you, mighty warrior."
Amen. Bwana asifiwe. The angel of the Lord akaambia Gideon, the Lord is with you, mighty warrior. But was Gideon showing any mightiness? Gideon hiyo wakati alikuwa amepatikana wapi? Verse 11. Hebu tusome verse 11 tuone Gideon alipatwa wapi.
And the angel of the Lord came and sat down under the oak in Ophrah that belonged to Joash the Abiezrite, where his son Gideon was threshing wheat in a wine press to keep him from the Midianites.
Amen. Gideon alikuwa wapi? Alikuwa amejificha. A mighty warrior anajificha. So tunaona mindset ya Gideon ilikuwa ya kwamba mimi si mkuu, mimi si shujaa. Lakini malaika alimuita shujaa. God is calling you people great people. Bwana asifiwe. Although you are hiding, some of you are hiding, but God is calling you great people. Sababu hiyo ndo mpango yake. He planned for you for greatness. Unajua magari yote yale unaona, kuna ile mipango ya manufacturer alipanga. Bwana asifiwe. Ukiona gari iko na viti 7, hiyo ilikuwa mpango ya nani? Manufacturer ibebe watu zaidi. Ukiona gari iko na viti 5, hiyo ilikuwa mpango ibebe watu 5. Bwana asifiwe. Lakini sisi wa Afrika hatutaki kujua. Amen. Probox inakuanga na viti ngapi zile zimewekwa?
Tano.
Probox iko na viti ngapi? 5. Huko nyumbani inabebanga watu wangapi?
Hata 20. Yaani wakifungua hiyo butu utahesabu watu mpaka uchoke. Ushindwe, ai, aka kagari kadogo kamebeba hao watu wote. Because wanaenda kinyume na manufacturer mwenyewe. Bwana asifiwe. Sasa shida ya Wakristo nao wako the other way round. Mungu amewaumba kukuwa great, hao ni waoga. Bwana asifiwe. Unapata Mkristo ni muoga, lakini Mungu alimuumba na nini? Na uwezo ya kuwa great. Mwambia watu we are supposed to be the greatest people in the world. Watu wale wako na mali kubwa wanatakana kuwa Kristo. Watu wale wako na akili kubwa inatakana kuwa Wakristo. Wale wanatenda makuu inatakana kuwa Wakristo. But that's not what we see. Because Wakristo, they are not connecting to the mind of God. They are not connecting to the new life. Wamefanya upya lakini bado wanaishi katika ile uzee. Bwana asifiwe. Unajua saa hizi ukipeleka papa huko Europe anakuitia mbuzi choma. Is that allowed in Europe? You know, in Europe it is not allowed. Ukienda kuweka mbuzi choma unaitwa barbaric. Jirani yako ataita polisi. Hati huyu jamaa anaua tu mbuzi hapa na anaweka kwa moto. Utaitiwa polisi because it's not allowed there. When you go to Europe, you have to start thinking as a European. Bwana asifiwe. Amen. So pia sisi tukiokoka, tukizaliwa mara ya pili, we have to start thinking like we are in heaven. Bwana asifiwe. We must have the mind of Christ. Bwana asifiwe. So huko heaven akituangalia hivi, Mungu anatuona, anaangalia hivi, anasema great people are in the church. Lakini sisi tuko tu, ai, sasa hii mambo nitatatua aje? Niko na shida hii, niko na shida hii, niko na shida hii. Yaani saa hii nikichukua tu akili zenyu, hata mimi mwenyewe saa hii naweza kimbia. Sababu nashindwa kama hao wote wananiangalia na wanafikiria hawawezi. Everyone here is worried. Wako tu worried. Yaani hata ndio vizuri Mungu hajanisaidia nione akili zenyu. Hamungeniona nikibaki hapa. Sababu ningeshindwa, ai. Na Mungu hata ila nafikiria saa hii nashangaa. Yaani hata maadhi hapo ameogopa sana. Wacha sasa nione mgeni wetu Mori. Uwe. Sasa yeye ndo anafikiria vitu zingine ngumu. Ukuona Eliza ametoka tu kuimba hapa, lakini akili yake pali iko. Iko mbali sana. Yaani inafunuliwa hivi, ninaanza sasa kuangalia bwana yake. Ai, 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 ai. Uwe. Hata hiyo nyumba inakalika kweli. Bwana asifiwe. Yani they are just issues in our mind hazieleweki. Lakini Mungu nana anaita nini? Great people. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie tena pale Mungu anasema kitu kingine hapa. Na he's talking about born again people. Romans, twende Romans tena. Ukisoma hii neno hata unaweza shindwa what is happening with us. Twende chapter 8 verse 37.
Romans 8:37. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us.
Amen. Amen. Inasema we are more than Who? The Bible. Eh? We are in Romans, si ndio? The Romans. Nani? Sisi. Sasa hiyo mawazo yenu iko kwa akili yenu saa hii ni ya nini? Eh? Glad. Why are you not more than a conqueror? Saa hii tunawaza, oh, eh. Eh? Hata sijui kule ninaenda nitafanya nini? Eh? Eh? Unafikiria tu ile vitu unaenda kukutana nayo. Na ni ya mafikira yako iko tu mahali pengine. Bwana asifiwe. Eh? Kwa sababu you do not have the mind of Christ. Your mind, you're just stuck in the old life. Maisha ile ya zamani. Wokovu ni kutoka kwa maisha ya zamani na kuja kwa maisha mapya. Eh? Na ndio sababu mimi napenda kuambia wachaneni maneno ya dhambi. Sababu ukibaki kwa dhambi utabaki kwa maisha ya zamani. Ukianza uanze kufikiria kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Hapana, wewe ni Mkristo, wewe ni mwana wa Mungu. There's a new life. A life of a child of God. Bwana asifiwe. Tusibaki kama tuko in prison. Tusiwe vile Gideon alipatikana amejificha, and yet Mungu ashamtambua kama a mighty person. Eh? Praise God.
Amen.
Hebu tuendelee na huyo Gideon tuone nini ilifanyika baada ya hiyo.
For I am convinced that neither death nor life.
Tumerudi Judges. Judges 6 verse 13. Tuende verse 13. Judges 6 verse 13.
Kiswahili inasema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Uko wapi? Uko wapi? Judges.
6:13.
Eh?
Waamuzi.
Poleni, Kizungu imekuwa ngumu. Yeah.
Gideoni akamwambia, "Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yatupata?
Eh.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia hakika mikono ya Midiani."
Amen. Bwana asifiwe. The problem with our thinking ni kwamba kama vitu hazifaulu, sisi si watu shujaa. Amen. Katika mafikira zetu lazima vitu zifaulu. Bwana asifiwe. But it is not a must. Amen. Praise God. It is not a must. Lazima vitu zifanye nini? Zifaulu. Nani anatuelezea hiyo? Daudi. Daudi alipoenda kukutana na Goliath, Daudi alikuwa size gani? Ukicompare na Goliath. Yeye alikuwa kama hiyo wimbo Kathigiriri. Eh? Ushasikia Kathigiriri? Ama uchunguli. Eh? Bwana asifiwe. Kama mnahitaji, najua hizo ni lugha za huku kwingine na za kwenyu. Kathigiriri inaitwa aje? Eh? Doris. Kathigiriri kanaitwaje kwa lugha yenu? Wewe ndio mtu wa Nairobi. Tusiri inakaa karibu, si ndio? Tusiri sijui. Bwana asifiwe. Siafu kwa lugha yenu mnaita what?
Hii inaonekana watu wataenda kufanya research wakuje nao. Frida inaitwa aje? Siafu kwa lugha hii. Umesahau. Nzula. Frida amesahau kwa lugha yenu siafu inaitwa aje? Ngoko. Kuku. Morris, nimesema lugha yenu ama uko na lugha tofauti? We unatoka huko kwa kina Nzula? Kuku. Bwana asifiwe. Nimewaambia mambo yetu yote iko wapi? Iko tu hapa. So ukiniambia kuku, mimi naona tu kuku. Sio ni siafu. Bwana asifiwe. So ukiniambia ai, mimi hapo nitapotea. Lakini kadigiriri ninaelewa. Licha si lugha yangu kwa sababu nilikuwa hapo, nimelelewa hapa Nairobi. So hiyo ninaelewa. Ochungulo ninaelewa. Kwa sababu pia Wajaluo walikuwa majirani zetu. So walikuwa naweka pamoja, lakini hata mimi kwa Kiluhya sijui. Libafu, hiyo ni siafu. Lakini ants zinaitwa aje? Hizo ni kama snake. Baba wewe ndo Mluhya halisi. Biche. Amachesi ni termites. Sawa, tutaenda kwa shule ya kabila siku ingine. Bwana asifiwe. Praise God. Yaani Daudi alikuwa mdogo sana, lakini alikuwa anaweza face Goliath. Kwa sababu kwa akili yake hakuona Goliath kama giant. Aliona anaweza shinda Goliath licha ya ukubwa wake. So Wakristo pia muangalie maisha yenu, muone ya kwamba hii maisha yenu mnaweza. Despite the fight, ni vitu gigantic ndo ziko mbele yako vile mnafikiria saa hii. Hii kitu iko mbele yangu, mutoe akili ya Gladys, msione kuna hii kitu ni kubwa sana. Mseme hii kitu mimi nawezana. Licha ni kubwa mimi nawezana. Kwa sababu mimi niko ndani, nimepangwa na Mungu. Na Mungu aliponipangia, hakunipangia kwamba kuna kitu itanishinda hapa duniani. He made you more than a conqueror. Yeye alitengeneza hii dunia yote. I keep on telling people, this God is the one who created this whole world. Alafu akatu create. Amen. Bwana asifiwe. So at the end of the day alikuwa anajua zile vitu ameweka na akatuweka pale, ametuweka na uwezo wa kushinda kila kitu ile iko hapa duniani. Angetu create kwanza ndo alete vitu zingine, kungekuwa na kitu kubwa kutushinda. Lakini alicreate vitu kwanza ndo sisi tulikuwa wa mwisho. Bwana asifiwe. So kwa sababu yeye alifanya sisi wa mwisho, alihakikisha hakuna kitu chochote kinatushinda sisi. Tunaweza zote in his plan of creation. Praise God. Na ndio sababu ukisoma hii Biblia mara mingi inakuelezea kwamba huyu binadamu anaweza zote. Because we were created last after all these things were created before us. Eh? Na akatucreate, na kitu ya kwanza alisema you will have what? Dominion over what all I've created. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kama sasa mimi nikishamaliza mambo ya kuzaa, alafu niambie watoto wangu ile pesa nimewacha itawashughulikia nyinyi wote. Bwana asifiwe. Ningekuwa na hiyo mamlaka ya kuamua. Unajua naweza amua hata saa hii na Rev amue vitu zingine tofauti, na Mungu na Rev wasikizane huko, nishtukie tu kajunia kengine kamefika.
Bwana asifiwe.
Kwa Yesu.
Bwana asifiwe. Amen. Wengine wataita miracle, wengine wataanza stori zao.
Wonderful.
Miracle, lakini sio wengine itakuwa wonderful.
Hiyo ni uchawi hiyo.
Watauliza sasa, Bishop ako Mumias, Rev ako hapa, amepataje bibi?
Ai, hiyo ni uchawi.
Na Mungu Roho Mtakatifu.
Uchawi.
Amen. Hiyo mambo ya Roho Mtakatifu iliisha na Maria.
Haijaisha bado.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata sasa mmenipoteza. Where were we?
Tuwaamini. Hakujifika jina zako.
Tulikuwa tunaongea juu ya Daudi na uwezo yake. Bwana asifiwe. Sasa kulikuwa na kitu nilikuwa nataka kuongezea hapo, lakini sasa imeevaporate. Amen. Wacha ikikuja. The greatness of man. Nimekumbuka. Let's go to Isaiah. Isaiah 54 verse 17. Tuanze 16. Isaiah 54, 16 and 17. 16 and 17.
See, it is I who created the blacksmith, who fashions the forge with clay and forges a weapon fit for its work. And it is I who have created the destroyer to wreak havoc. No weapon formed against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you. This is the heritage of the servants of the Lord, and this is their vindication from me, of the Lord.
Amen. Bwana asifiwe. Hii scripture inani encourage sababu ya verse 16. Verse 17 on its own singekuwa encouraged. Lakini verse 16 inasema I'm the one who created the destroyer. Na weapons za destruction zote I'm the one who created them. Alafu anafika kwa 17 anasema all those weapons created shall not prosper against you. Bwana asifiwe. It encourages me. So I don't even care which witchcraft inafanyika aje. Ilikuja baada ya Mungu kusema nao hizi weapons zote za mchawi na nini na nini na mademon na nini hazina nguvu kwako. Bwana asifiwe. Praise God. So we have to understand our purpose and plan in the eyes of God. Amen. Si tunasoma tu ma scriptures na tufikiri. Eh? Praise God. There is nothing that can destroy us, but the problem is our minds. Badilisha our minds ndio shida. Bwana asifiwe. Na niliwaambia ndio sababu ninataka kila mara, kila Sunday or any day you are entering this church. Ukisoma hapo juu Ephesians 3:20. Bwana asifiwe. Inaanza kubadilisha mafikira zako. Biblia inasema teach the children. Eh? Mungu akaongea kwa Israeli akawaambia fundisheni watoto wenu. Sisi tukienda tukifundisha watoto wetu that no weapon formed against you can prosper. Wakiwa Wakristo, by the time they become Christians, they'll be walking na ushujaa. Bwana asifiwe. Lakini ni kwa sababu sisi tumelelewa mahali hatuonangi Wakristo wakiwa great. Bwana asifiwe. Tunajua Kristo akistruggle. Sisi wenyewe tumeingia huko, we are just struggling. Eh? Mpaka wengi wetu Hata wengine tumewacha Ukristo, tumeingia mambo mengine. Eh? Kwa sababu we just see struggle. So in our minds it's just that Christianity haina uwezo yoyote, haina nguvu. But the Christian victory is in your thinking. Bwana asifiwe. Na ndo sababu inasema katika Romans 12:2 inasema nini? Renew your mind. Renew your mind. Usijione ya kwamba wewe hauna uwezo. Wewe uko na uwezo. That is the first one. The second one that can make you think right is in James. Twende James, I believe it is chapter 1, verse 2. James 1 verse 2.
James 1. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds.
Amen. Praise God. Mmesikia hiyo kweli? Masinde, umeshika hiyo? Kama ulikuwa umepepea, umefika Amerika. Bwana asifiwe. Rudia tena.
James 1:2. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds.
Bwana asifiwe. Inamaanisha ya kwamba vile mtoto amekuwa mgonjwa, nafanya tu hivi, unakubaliana kweli? Mama, unakubaliana na mzee wako? Hata vile mtoto ni mgonjwa ufurahi. Morris, does that make sense? No. Our thinking is not like that. Bwana asifiwe. Na ndio inakufanya hatuwezi kuwa na ushindi, kwa sababu hatutaki tutengenezwe tuwe vile Mungu alituplania. Lazima upitie changamoto. Kazi ya changamoto ni kutoa hiyo nguvu yako uione. Bila changamoto utajua uko na nguvu. Unless there is no money, how do you know you're a millionaire? Hmm? Freedom. Kabla utajirike, utajuaje wewe ni mtajiri? Na ndio sababu unatafuta juu chini kufanya nini? Kutajirika. Eh? You are trying to remove what is in you. Kuna kitu iko ndani yako imefunikwa. Imefunikwa na uoga. Uoga imefunika kitu muhimu ndani yako. You are not a millionaire because of fear. I don't know if you know that. Eh? You are afraid to risk. Nilikuwa nasikia jamaa fulani akiongea juu ya financial stocks. Alikuwa anafundisha watu vile kuinuka through stocks. Akasema that with 100,000 after 1 year it will be what? It will be 1 million. Na akatupatia mfano. Bwana asifiwe. How many of us are willing to risk their 100,000? How many of us can be patient for 365 days? We are always afraid. Tunaogopa. Eh? That is our biggest problem. Fear. Fear ndio imetusimamisha kuendelea kimaisha kama Mkristo. It is fear. Hmm? Kumbuka Peter. Eh? Peter alifanya nini? Alitembea juu ya maji. Angejuaje ako na uwezo wa kutembea juu ya maji kama uoga ingemuingia? Angetembea juu ya maji kweli? Angejua. Angejua kuna uwezo, lakini when the challenge came na akaamua kuamini neno la Mungu ya kwamba ninaweza tembea juu ya maji, ndio akaanza kukanyaga juu ya maji. Ndio mwishowe alianza kuzama, lakini he had already known that he has that power.
To walk on water. Bwana asifiwe. Nimeuliza watu wengi, how do you learn to ride a bicycle? Mazi, ni watu wa nyumbani, unajua kuendesha baisikeli? Ulijifunza aje ukajua kuendesha baisikeli? Nini lazima ifanyike kwa mtu anataka kujua kuendesha baisikeli? So nini lazima ifanyike ndio uoga iende? Lazima uanguke. Wale watu hawajui mambo ya baisikeli, sisi watu wa baisikeli tutawaambia. Ama maisi hivyo, si ni hivyo? Wewe unajua kuendesha baisikeli? So umeanguka mara ngapi? Yaani ukitaka kujua Mluya na Mjaluo ameendesha kwa baisikeli, unaangalia huyu. Utapata majeraha huku huku za kuanguka na baisikeli. Bwana asifiwe. So if you want to be a true Christian, you must fail. A true Christian must fail. Ukienda tu kae tu kwa maisha that you don't want to fail, you will never know the power that is inside you. Hizo nguvu utawahi zijua. Mpaka utajaribu kitu fulani ifail. Tena useme hebu nijaribu hivi ifail. Tena useme nijaribu hivi ifanye nini? Ifail. Mwisho utapata ujasiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengi wa Kristo wataki kujaribu kufail. Bwana asifiwe. Tunataka tu sijui ni hiyo neno ilitoka wapi? Ati sisi tunafaulu tu kwa kila kitu. We never fail. We never fail. Sijui hiyo ilitoka wapi. Lakini for us to know the power that is in us, we have to fail. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikanione nimefika hapa. Bali nimefika hapa, I have failed many, many times. Si ati nime succeed. Bwana asifiwe.
Amen.
This is not our first church. Okay? Tulikuwa na kanisa ikaangushwa flat. Huyu Reverend wenu alitoa machozi ni kama mtoto mdogo. Hapa alikuwa amesimama pale wanararua kanisa akiangalia. Amejaribu kwenda hapo, polisi wamemwambia mama, kaa mbali hapo. Amekuja na hicho katapila hicho kinararua tu kanisa ni kama karatasi. Na anaangalia. We had to fail for us to stand where we are. Lakini hiyo ingefanyika tuseme sasa tumewacha injili. Hatutaenda tena kwa injili. Hatungekuwa na nyinyi sasa. Niliwaambia tukatoka hapo tukaenda kwa nyumba mzuri. Tukajua sasa hapa kanisa itajaa. Na kuambia hakuna hata mtu, hata washirika walitoroka wote. Tukabaki watu watano. For 6 years we were only 5 members in the church. Na tuko mahali pazuri, mahali pazuri, stima iko, kila kitu iko, security iko, mpaka tumepewa, mpaka ati tukiwa na conference tumepewa mahali ya watu kulala. Food kuko na jikoni. Hakuna hii vitu ya kwenda kuombaomba ati oh, tunataka tupike kwa hapa. Tulikuwa na jikoni, tulikuwa na choo, yani kila kitu was there, lakini washirika hakuna. We still didn't give up. We failed, but we didn't give up. Tumekuja hapa. Amen. Christianity, there is no fear of failure. Don't accept failure. Ukiaccept failure, kuisha maneno yako. Hautajua zile nguvu ziko ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tutafute point ingine. Kwa Judges 6 verse 17. 6 verse 17.
Judges 6:17. Gideon replied, "If I know I am found favor in your eyes, give me a sign that the Purity Urim
Amen. Bwana asifiwe. Wakristo siku hizi wanatafutanga tu saini.
Ndio wanaenda kanisa zile zinaangusha watu. A sign, hapa kuko Mungu kweli hapa. Bwana asifiwe. Eh? Tunatembea tu tukitafuta sign. Yaani hatuwezi amini tu Mungu ametutendea, lazima tuone sign. Usipoona sign, unasema huyu mchungaji hana nguvu, hana upako. Lakini ukionyeshwa sign, hata watu wakitengeneza tu sign zao ndani ya uchawi, tunajaa hapo. Nimeona sign. Mungu anataka umwamini tu kwa imani tu, kwetu na imani kwake. Full stop. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. I remember there was a movie ilikuwa inaitwa Coming to America. Ilikuwa mtoto wa mfalme anataka tu mwanamke ule anampenda tu kwa sababu yeye ni yeye. Sio kwa sababu ako na pesa, sio kwa sababu ako na mamlaka. Anataka tu mtu ampende kwa sababu yeye ni yeye. Mungu ako hivyo. Anataka tu muamini, sio lazima uone signs and wonders ndio uanze kusema oh, kumbe Mungu yuko. Anataka tu muamini ya kwamba yeye ni Mungu. Just believe he is God. Full stop. You don't have to see signs and wonders ndio uamini God is God. Amen. Na akaenda Amerika pale hajulikani, na akatupa hizo vitu zote, manguo za kifahari, pesa, nini. Hata alikuwa na bodyguard. Akaambia bodyguard, sasa utakuwa tu rafiki yangu, wachana na bodyguard. Nikitembea na wewe ni rafiki yangu, sababu sitaki kujua, sitaki mtu anijue mimi ni nani. Na ukionyeshwa kule nyumbani, wasichana wanataka kuoleka kwa ufalme. Sasa akatest msichana mmoja, aonyesha kwamba huyu msichana ni ufalme tu anatafuta, sio yeye. Hana haja ya huyu mtoto wa mfalme, hana haja, ni ufalme tu ile yake ndio inamfurahisha. Anaambia msichana, ruka kwa mguu mmoja. Msichana kana ruka. Haya, ruka kwa mguu mmoja ukibweka kama umbwa. Wu, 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 unala. Si unaona? Mtu gani akili yake timamu? Anaruka na mguu mmoja. Alafu aruke na mguu mmoja akibweka. Praise God. So God wants you to love him just because he's God. Not because he can do something for you. Just because he's God na alikuwa na uwezo ya kukuumba. You just love him, unasema tu wenyewe ni Mungu, wewe ndio Mungu. Praise God. Mtu mwingine alikuwa ananiambia ya kwamba Mungu aliumba na material. Nikamwambia material gani? Ati sasa aliumba binadamu na material ya udongo. Nikamuuliza hiyo udongo ilitoka wapi? Material ya udongo ilitoka wapi? Praise God. He's able to build things with nothing. Hakuna, yani he's that powerful. Hakuna kitu anatumia, hakuna material. Lakini vitu ziko. Ni material gani ametumia? Ni nini? Kufikira. He just thought of light. There was light. Bwana asifiwe. Amen. And he has made us in his own image. Yani alitumake in an image ya kwamba even us when we just think and we say it happens. Bwana asifiwe. Lakini ile kitu aliweka ili tusifanye vitu za ujinga, akaweka neno la Mungu. Tukiongea kulingana na neno la Mungu inafanyika. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuende kwa verse 24.
So Gideon built an altar to the Lord there and called it the Lord is Peace. To this day it stands in Ophrah of the Abiezrites.
25.
That same night the Lord said to him, "Take the second bull from your father's herd, the one 7 years old. Tear down your father's altar to Baal and cut down the Asherah pole beside it."
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. So Gideon aliambiwa to build an altar. Amen. Kutukuza Mungu katika altar. Altar ni ya kuonyesha pahali wewe unaabudu. Bwana asifiwe. What you worship, you build an altar. So your thinking has to be based on an altar. Eh? You cannot build an altar on something in your mind you do not believe in. Amen. Bwana asifiwe. Na ndo sababu tunaita hapa altar, and we allow you to bring offerings here. When you bring offerings here, unaonyesha ya kwamba huyu ndo Mungu wako. Bwana asifiwe. Kama unaweza jitolea kutoa hapa kwa kanisa, kama unaweza jitolea kuleta fungu la kumi hapa, unasema kwa akili yako huyu ndo Mungu anaweza. Bwana asifiwe. And the second thing you have to build, you destroy the altars of your whatever that is not God. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua haya mafundisho ni magumu kidogo, lakini Mungu atatusaidia. Because wanasema faith comes by and hearing. So hakuna any other ways inaweza fanya wewe ukuwe na faith na huyu Mungu bila kufundishana. Twende kwa the normal one, Hebrews 11:1. Let us close there. Hebrews 11:1.
Hebrews 11:1. Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see.
Bwana asifiwe. Rudia tena.
Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see.
Confidence. A Christian must be confident in this God without seeing anything. Amen. That is what faith is. Bwana asifiwe. Mama mwingine akakuja akaenda kwa Yesu na akashika nguo yake. Alikuwa ameonako mtu akipona kushika nguo ya Yesu? Alikuwa ameona? Hakuwa ameonako. Lakini alikuwa tu na confidence ya kwamba nikiguza tu ile vazi la Yesu nitapona. Today I'm asking you to have confidence in this that when you stand against all things that are facing you, God will be able to deliver you. Amen. You are more than a conqueror. The God who created you has made you more than a conqueror. No weapon formed against you shall prosper. 1,000 shall fall on the left side, 10,000 on the right side, and you shall not see anything. Bwana asifiwe. We have to keep on repeating these words every day. Mpaka zikuwe thoughts yako ikuwe tu hivyo. Fikira zako ziweze kuona ya kwamba Mungu ako na ushindi. Bwana asifiwe. Every time you come here, just know you're going to see the God of Ephesians 3:20. Bwana asifiwe. Let it be a song in your mouth. The way the children's rhymes are a song inside my house. Mpaka niliwaambia nitarudi tu Mumias nikiimba the bus, the wheels on the bus go round and round, round and round. Yaani hizo wimbo ukiwa kwa nyumba yangu ndo mtoto ananyamaza. So ukitaka kelele ya mtoto isiwe, unaimba tu the wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. So ukinipata Mumias nikiimba hivyo, jua ni mtoto ndo amebadilisha fikira zangu. Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe. So if we start singing these songs that are in the Bible, tuziimbe, ujue ya kwamba no weapon formed against me shall prosper. Hakuna adui yoyote atainuka, hakuna shida yoyote. Gladys, unanisikia? Ilikuwa injili yako leo. Amen.
Amen.
Hakuna chochote kinachofanyika. Kimefanyika jana, kitafanyika kesho. Kitaniangusha. Kitanisambaratisha maisha yangu. My life huwezi sambaratika in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Mtoto wangu hawezi kusambaratika in the name of Jesus. Ndoa yangu haiwezi sambaratika in the name of Jesus. Kazi yangu haiwezi sambaratika in the name of Jesus. Tunasema ya kwamba when a door closes, what happens? Seven other doors open. Bwana asifiwe. So hata job ikienda, jua tu in my mind, job zingine ziko hizo zinafunguka. In the name of Jesus. That is how we live as Christians. We don't have fear. Hebu tumalizie na First Timothy 1:7. First Timothy or Second Timothy. Tofautisha hizo mbili ni shida. Second Timothy.